Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu irudi. Wacha mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda, nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii simu hapa.
Vibaya kwa sababu hakuna kitu inaendelea hapo mzuri.
Mathe, ninakuheshimu kama mama yangu, lakini kumbuka mimi ndio msichana wako tukiwa na CP.
Ndio hiyo. Ni kweli sawa. Ni sawa.
Sasa mambo na msichana wangu usiingilie, usirudi kuingilia hata kana kwamba hapana, mimi ndio msichana wangu wako.
Lazima niingie kwa sababu mimi wewe ni damu yangu, Shiko ni damu yangu, mimi ni shosho yake. Lakini uendi vizuri.
Na shosho nikuulize, juu wewe unasema ya kwamba huyu hajaomba harusi, si ndio?
Hajaomba.
Huyu mwenye unasema Kariz, mwenye unataka aoe Shiko, amefanya hiyo mambo yote yenye unataka.
Hajafanya mambo yote.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa venye nilikopa loan ikashindikana kulipa,
Yes, karibu.
venye ilishindikana kulipa
Lakini ujue hiyo mambo yote unafanya si mzuri bila Baba Shiko kujua.
nikalipa na hiyo, alafu hiyo pesa ingine
Karibu Barbara.
nikaweka kwa biashara.
Habari yako? Nzuri sana. Yes.
Mzuri sana pasta.
Hauishingi mbali na hapa?
Si mbali sana. Yes.
Songa pande hii kidogo.
Asante sana.
Tunajaribu kusuluhisha hii maneno sababu jana tuliona kwamba kulikuwa na ini kidogo.
Okay.
Yes. Ni yeye amekuita.
Mama, kwa mzima.
Niko mzima.
Nashukuru.
Mi nimekuita kwa sababu mathe inasemekana ati alikula pesa ya mtu mwingine anaitwa Kalisi. Na huyu Kalisi ako na bibi. Na amenitesea huyu mshiku wangu sana. Manake alijua, alileta mali, mathe akakula. Sasa mimi nimekuita kwa sababu mimi nataka uwe msichana wangu. Mimi wewe ndio nataka uwe msichana wangu.
Mi mama, unajua mimi ni mtu mtumishi wa Mungu na nasimama tu na msimamo wangu ya kwamba hiyo mambo haijanifurahisha. So mimi bado nataka tu nichukue mali yangu. Niache tu mkiendelea na mambo yenyewe ya mnanizungusha mara sijui kwa shushi, sijui mara nini. Sasa kuna kitu mimi sielewi.
Si mimi nimekwambia mimi natakaga wewe, mimi natakaga uoe Shiko.
Pasta, wewe sio wa Shiko. Kwa sababu Shiko ako na Kalisi. Unaona? Susan ni mtoto yangu. Na nakutanganya ati mtoto ni wako. Unaona? Ule mtoto ni wa ule Mjaluo ule tulikataa wa zamani. Na alikuwa ametupa mali. Hawa hawataki kukwambia hivyo wakiwa na mtoto yake, kwa sababu hawa ni watu wa kutaka mali, pesa.
Mama, hii mambo nasikia ni ukweli.
Ah, si ya ukweli. Mambo nimekwambia wewe si wewe ndiye baba Brian. Mimi nataka uwe msichana wangu.
Shusha anasema nini?
Mimi nasema hivyo. Nimesema huyu mtoto si wako, na nilikwambia jana vile tulikutana. Ufanye DNA ya huyo mtoto uone huyo mtoto unataganywa. Na tena wewe sio wa Shiko. Mimi kwanza sitaki wewe Shiko. Si wewe ni pasta. Na mimi siamini mapasta. Na mimi sioni ukiwa na kitu yoyote mimi. Hata nikiulizwa nitasema wewe huna kitu. Na kweli uko na nguo ingine au ni hiyo tu? Ninaona kama uko nguo moja.
Mama, fanya hivi.
Hata kila kitu naona ukiwa na moja.
Waje naongea na mama, sio shusha, sio kama tuelewana na shusha.
Hata ukiongea na huyu utaoa Shiko. Unaona? Na mimi naweza acha hata laana kwa hii mji. Usiwahi kutana na Shiko tena. Unasikia Susan? Mimi naweza kukulani. Mimi ni mama yako. Nilikutoa hii tubo.
Huwezi kunilani madhi na pesa ya mtoto wangu unakula.
Naweza kwanza. Hata nikikula ni mimi niliwalea.
Wewe kwanza wewe ndio unafaa kurudishia baba Brian pesa yake basi.
Siwezi mrudishia kwa sababu siwezi chukua pesa ya Kalisi nirudishie baba Brian, kwa sababu wakati ulikula mimi sikukuwa hapo.
Kama hutaki awe Shiko,
Kwa nini mimi sikwambii urudishie Kalisi pesa?
si wewe ulikula 700,000.
Ni sawa.
Na mimi sikwambii urudishe, nikitaka kurudishia Kalisi peke yake.
Fanya hivi, rudisha. Baba Brian alileta 300,000.
Sawa, utarudisha wewe mwenyewe.
Na sasa utamrudishia.
Siwezi mrudishia kwa sababu mlikuwa na Shiko na amukagaia hata Gashoka.
Utamrudishia. Utamrudishia.
Na Gashoka jana akakasirika akaenda akatoka kwa hii nini maongezi. Nini nimeita watu wa media?
Utamrudishia.
Ni mimi nimeita hawa watu.
Baba Brian, narudishiwa pesa yako na Shosho.
Kwa sababu ndio wakuje waongee, waone vile tunaongea hiyo maneno, waone vile tunaweza rudiana kama kwa
Fanya hivi shosh, fanya hivi shosh.
Baba Brian, kuna maneno Shosho anaongea na ametaja kuhusu mambo ya mtoto na akasema ya kwamba mtoto si mtoto wako.
watu wa nyumba.
Shosho, kuna kitu unajua. Hebu tuelezee. Umesema mtoto ni wa nani?
Ni wa ule Mjaluo nilikataa aoe Shiko.
Mam, ni kweli?
Na alikuwa ametuletea mali.
Hapana, mtoto ni wa Baba Brian.
Nani anaongea ukweli mkoa wawili?
Mtoto ni wa Baba Brian, ndio hata ukimwangalia hiyo sura yake inafanana ya Baba Brian.
But si Shosho anasema mtoto ni wa huyo Mjaluo.
Hapana.
Ni wa ule Mjaluo wa kwanza mwenye alileta mali tukakula sisi wote na hawa.
Na wewe unajua kuna mahali ilikuwa imeletwa.
Hata ndio nasikia hapa kwa shusha hapa. Sema mambo ya mahari. So kuna maanisha kuna
Sababu Shosho maneno anaongea kuna kitu anajua.
Na ndio nikakwambia kama wata insist sana ati mtoto ni wako, tuende DNA tufanye. Ndio mambo ianze hapo sasa. Kama utaoa Shiko umuoe ukiwa unajua mtoto si wako.
Kwani Shiko na wanaume ngapi wenye wanataka kumuoa?
Wanaume watatu pamoja na wewe. Hawa ni watu wa kuchukua watu.
Niwaulize nyinyi mnaenda kanisa vizuri? Nyinyi watu wa Mungu mnaenda kanisani?
Mimi hata nimeokoka na mpenda Yesu.
Tunaendaga kanisani sana. Na
Na mbona mnatumia mtoto wenu vibaya hivi?
He is my personal savior.
si ati watu wote wanaenda kanisani wanaongea uongo.
Ndio nakuuliza mama.
Uzuri wanaongea ukweli. Hata wewe pastor saa ingine uongei ukweli.
Acha mimi niongee na mama. Sasa mama ndio amenipigia simu, mama ni wewe. Mimi nakuheshimu sana shosh.
Hata ukinipatia heshima, lakini kuna wakati unafika kwa hĩndĩ yake ya itherũ na kahĩndĩ merũka.
Mimi nimekupea heshima sana. Hata mimi naongea na mama, juu mama ndiye amenipigia simu.
Kwa hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka.
Ndio nasema ya
Saa hii si mambo ya heshima, ni mambo na kuongea vile iko.
wewe unaona unafanyia Shiko vizuri.
Wewe madhe, kama utakuwa unanifanyia vibaya, kama utakuwa unanifanyia hiyo maneno, acha nikuambie, mimi nitatoka kwa hii boma yako.
Ninafanyia Shiko mzuri. Na wacha nikwambie, mimi vile unaniona hapa. Mimi niko mkali sana kwa hiyo maneno yako, kwa sababu uongei ukweli, na nataka simu ya Baba Brian, ya Baba Shiko nimpigie akiwa Uganda.
Hata kama uko mkali, nitakuondokea.
Nimwambie akuje hapa, umekuwa mtu hata ulalagi kwa nyumba.
Nitakuondokea.
Sijui ni wasiwasi gani imekufika tangu kule pesa za wenyewe.
Sisi tunaelewana na bwana yangu, hata ukimwambia nini hawezi sikia.
Natasikia kwa sababu natamwambia utatafutwa, hata watu wa media walikuwa hapa.
Hawezi.
Unajua Baba Brian kidogo. Nyumba bila baraka hamwezi enda mahali. Sijui kama mnaelewa hivyo. Wewe unataka Baba Brian aoe Shiko. Ni kweli? Na hivyo ndio mlikuwa mmeorganize vitu, unasema akienda kwa Shosho, I make sure that Shosho hajajua that kuna harusi inafanyika.
Mimi nataka hivyo.
Shosho, ulikuwa unajua kuna harusi inafanyika?
Sijui harusi ati imefanyika. Sasa walikuwa wanatuambia Spora ndio alikuwa ananiambia mambo hiyo, akaniambia ati, nikamuuliza kwa nini Spora wewe hujai, wewe na ni mtoto wangu mkiwa na Susan amuniambii ati Shiko wangu na ni jina yangu ile nimetajwa ati ataolewa na pasta. Shiko akaniambia hapana, tungekuja kukwambia tarehe 24. Nikamuuliza Shiko, Spora, unakuja kuniambia tarehe 24 na siku, na harusi ni ya tarehe 27. Hiyo ni siku 24, 25, 26, 27. Nitakuwa nimenunua nguo ya harusi, nitakuwa najua nini. Na tena ujue hata hujaambia Baba Shiko huyu alikuja kwa sababu hiyo pesa ni ya kuomba harusi. Mbona hujapigia Baba Shiko ukamwambia hata hiyo pesa huyu pasta ametoa ni ya kuomba harusi? Acha hajakubali hiyo harusi. Maana yake watu wakioana kwa desturi ya Kikuyu, unakuja kwanza unaomba harusi.
Harusi.
Ukiomba harusi unatoa kile mahali ile unaitishwa, ndio unakubalishwa kufanya harusi. Hiyo si ruracio, bado hujafika kwa ruracio hata kidogo. Tena hujakuja kusema, hujawahi kuja kusema wewe ndio uko na msichana, ndio ukuje tujue wewe, ujue mahali utakuwa ukitupa nini takataka. Unasikia hivyo? Tuna mahali tunaita ni itara, niho arĩitaga mahuti. Hujakuja, hakuwa mtaratara mzuri wenda hivyo. Unataka Shiko akienda kwa pasta akae vibaya kwa sababu hakuna kitu inaendelea hapo mzuri.
Madhe, ninakuheshimu kama mama yangu.
Ndio hiyo.
Lakini kumbuka mimi ndio msichana wako.
Ni kwa sawa, ni sawa.
Tukiwa na CP. Sasa mambo na msichana wangu usiingilie.
Lazima niingie kwa sababu mimi wewe ni damu yangu, Shiko ni damu yangu, mimi ni shosho yake.
Usirudi kuingilia hata kana kwamba Hapana, mimi ndio msichana wangu wako.
Lakini uendi vizuri.
Na shosho nikuulize, juu wewe unasema ya kwamba huyu hajaomba harusi, si ndio?
Hajaomba.
Huyu mwenye unasema Kariz, mwenye unataka aoe Shiko, amefanya hiyo mambo yote yenye unataka.
Hajafanya mambo yote, lakini nikirudi nyuma nigaanisha ile pesa Karizi alilete. Nitagaanisha tuseme 300 ni ya kuomba harusi. Kama ni harusi Karizi hajasema atafanya harusi.
Yes. Yes.
Na hii ingine nigaanisha niseme hii ni ile yani ruracio iko hapo, na ile ya kumwaga takataka mahali tumekuja kujua hii nyumba. Si lazima akuja kwa mama, si huko ni kwa mama Shiko. Si tuna paya mahali tutakuwa tukitupa takataka. Hiyo yote ya Karizi imetosha. Ya huyu pastor, wewe unaona vile mambo imekuwa siku hizi.
Mathe.
Ina kitu inatosha hiyo? Hakuna kitu inatosha yako pastor.
Una judge pastor sababu ya venye amevaa ama venye anakaa.
Mathe, wacha nikwambie.
Wewe nani amekwambia that pastor hana kitu?
Ninamwangalia. Mimi ni mtu mrefu sana miaka ile nimekaa.
Mtu ambaye ametoa 300,000 mam, akatoa huku, unasemaje hana kitu kusema
Mimi
Huyo mtu hana kitu
ukweli?
Mathe, wacha nikwambie.
kwa sababu
Watu wanakudharau sana.
Mimi nataka Baba Brian aoe.
nikihesabu mambo yangu mimi hiyo sio pesa kwangu.
Nataka msichana wangu aolewe na Baba Brian kwa sababu Baba Brian ni kijana.
Unaona, kwa sababu mimi naona tukigaanisha hiyo na tugaanisha hiyo hakuna kitu umeleta kwa hiyo nyumba.
Shosh fanya hivi, mama.
Baba Brian ni kijana na hana bibi. Yule Kalisi ako na bibi mwingine.
Hakuna shida.
Na gũtirĩ mũnini mũkia Mathe. Koguo niĩ ndĩrenda Shiko wakwa ahikio nĩ Baba Brian nĩgetha mathiĩ na mbere na kwĩyaka.
Naguo ndingĩtĩkĩra. Ũguo niĩ ndingĩtĩkĩra hakwa na gũtirĩ ona ũmenye tondũ ndĩ mũtumia mũkũrũ na ndĩ maitũguo na ndĩ cũcũ wa Shiko, gũtirĩ kaũndũ karĩthiĩ na mbere itarĩ ho.
Mama fanya hivi. Ungeita Shiko mwenyewe ako wapi mama? Shosho. Shiko mwenyewe ako wapi?
Reke tũhũrĩre Shiko tũmwĩre oke auge ekwenda aseme ataolewa na nani.
Amu.
Nikuulize, ngoja kidogo, kuna kitu nataka kuuliza. Baba Brian, utasema ni sababu huyu ni kama ana force, anataka wewe uoe Shiko, wewe unatakaje?
Mimi nataka mali yangu irudi. Sababu hapa kuna game na kesi. Hapa kuna game.
Umeona game?
So hata nikiwa Shiko sasa maybe kuna mwingine ameshaleta mali wewe nasikia wewe si nani, Chris si nani wameleta mali wewe.
Kama unataka mali yako ningefurahia sana kwa sababu mimi sikutaki.
Nirudishie basi. Wewe nirudishie.
Urudishio na hao wenye walikula. Kalisa hajaniitisha yake. Hata ule pasta wa mbele hajaniitisha.
Baba Brian. Baba Brian huyu alikula 700,000. Mimi nikakula elfu zako 300. Nani anafaa kukurudishia mali?
Huyo shosho.
Shosho.
Mimi
Kwani ni shosho alikupatia?
Yaani shosho mjua nataka pia atusha shosho ndiye anataka kuamulia Shiko mtu mwenye atamuoa.
kwani ni mimi ulipatia? Mimi sikuwa najua. Mimi sikuwa najua ati mnakula mali. Mimi sikuwa najua hata kuna mtu anakula mali.
Shosho nikuulize kitu moja. Shosho nikuulize.
Mimi sijui.
Shosho pole. Acha nikurudishe nyuma. Wakati ulikuwa msichana, si ndio? Ukiwa kwenu. Mama akakwambia nataka kuolewa kwa mtu mwenye ako na bwana na bibi, si ndio? Ungeenda.
Mna?
Mama akakwambia nataka kuoleka na mtu mwenye anataka na ako na bibi mwingine. Unaweza ungeenda?
Ningependa kwa sababu hata mahali nilikuwa na ile niyo ni ya ukweli.
Ungependa wewe?
Wakati bwana yangu alinikataa, alirudi akaoa wanawake wengine watatu.
Wewe ukarudi huko.
Mimi nikiwa kwangu kwetu, bwana yangu sasa baba yake Hawa alioa wabibi wengine watatu.
Wasichana watatu. Watatu.
Hata amejaza akona, ningekuwa na simu yangu ningekuonesha ameoa mpaka mnadi.
Acha nikwambie Mathe.
Sasa baba yako
Hao wakionanga bado
Mathe.
wao walikuwa anaona
walikuwa wanaona Shiko. So wewe unataka Shiko?
Mathe, hiyo chain yako, hiyo chain yenye mlikuwa mnafuata huko kwenu, kwa sababu si mlikuwa kwa shosho yangu.
Afate mama.
Sasa mimi hiyo chain mlikuwa mnafuata, mimi sitaki ifuate watoto wangu.
anajua huyu
Mimi nataka msichana wangu aolewe na kijana mwenye hajaoa. Lakini wewe unataka ati aolewe na mtu mwenye ako na bibi.
na Kalisi atakiwa na bibi.
Hapana, mimi sitaki, na mimi ndio nitaamua kwa sababu huyo mtu msichana wangu.
Tutajua tu.
Sikosi ni msichana wangu.
Unajua mimi kile kitu nitafanya, utafanya vile unataka Susan, wewe ni mtoto yangu, lakini ujui kama naenda leo kama kesho, kama huyo mkubwa wetu ameenda, nitakulani na niseme hakuna mtu ataolewa na pasta, na hakuna mtu Susan chukua ataolewa na pasta hata kidogo, na hataolewa na kabila ingine isipokuwa Kikuyu.
Mama wache kama shoshi. Shoshi kaka tu mwache shoshi acha nikwambie kitu moja. Shoshi. Shoshi. Sawa, shoshi. Wache mama.
Unaona vile nitakulani, na niko na right ya kukulani, nilikubeba miezi 9 hapa.
Sita hiyo laana yako haiwezi kunishika Mathe.
Wache niongee mama, wache kidogo niongee.
Haiwezi?
Mama, wache niongee na shoshi kidogo.
Tutaona.
Shoshi.
Ongea na mimi.
Umejua na kuheshimu.
Sawa.
Nataka nikuheshimu.
Najua unaniheshimu, lakini tumeongea sasa.
Na nataka nikwambie kwamba vile unataka watoto wa huyu mtoto wako, watoto wake vile unataka wakae, Biblia inasema kwamba mababu zetu walitenda dhambi na hawako, walikufa. Hiyo dhambi inaandama watoto wake na wasumbua. Ni kweli? Ni Biblia imesema.
Nataka hiyo iwasumbue watoto wa huyu, pia hiyo asumbue, kwa sababu anakataa vile mimi nataka.
So hiyo laana unataka ifuate watoto wa siku wakae kwa hiyo laana.
Kwa sababu
Kwa maana wewe generation yako unataka ifuate hao watoto. Pale uombe useme kwamba mimi nilioleka kwa ndoa ambayo nilipata msako na bibi wengine. Nimepitia haya, si ndio? Nataka watoto wangu wasiende, uwafunze ya kwamba wasiende kwa ndoa ambayo kuna mtu ako mwingine. Vile mtoto wako anataka mtoto wako aoleke, mimi sina bibi yoyote.
unajua kwa nini siwezi kubali?
Lakini wewe mbona una force aende kwa ndoa yenye ataumia?
Najua kwa nini siwezi kuforce. Hata nyinyi Waluhya, wewe ni Mluhya, hamkuagi na bibi moja.
Unajua pesa
Utaenda hata utaoa Shiko na utaoa mwingine uko na badala ya mtu awe nje, awe anatembea nje, si kama huyu, si kafadhali aolewe na huyu mbaba ambaye aolewe na huyu ambaye ako na bibi, wakae bibi wawili badala kuliko asururage huko.
Sawa. Shosh, unajua pesa ni shetani.
Maana akikasirishwa na Shiko anaenda kwa huyu mwingine, akikasirishwa na huyu mwingine anaenda kwa Shiko. Hiyo ndio desturi
Madhe, wacha
Na si ndio wewe unataka hivyo.
yetu. Na nataka hivyo mimi.
Sasa shosh mimi.
nikwambie, sisi tunajuana na Mungu. Mimi najuana na Mungu, mimi Susan. Na watoto wangu nimewaelekeza kwa njia za Mungu.
Mimi huwezi jua. Hata mimi huwezi jua.
Sasa ile kitu iko, mimi hutatawala watoto wangu. Wacha nikwambie, hata kama wewe ni mama yangu.
Na mimi naye nakwambia, hata mimi najua Mungu na naenda kwa kanisa, na tena mimi natambuliwa kwa kanisa. Unaona hii Bible?
Shosh nikwambie, shosh. Shosh nikwambie, shosh.
Mimi hii Bible najua kuisoma sana.
Shosh, wacha nikwambie kitu moja.
Hii Bible najua kuisoma sana.
Wacha nikwambie kitu moja shosh.
Hakuna kitu ati inanishida kwa Bible.
Shosh, wacha nikwambie kitu moja. Umejua heshima, umesema nikupe heshima utanipea heshima, si ndio? Na Shiko ni mchukuu wako. Na nikisema sasa nataka kuwa Shiko utamkataza.
Mimi nitamkataza.
Nichukue niende naye kabisa.
Nitakataa. Mimi na nitakuja mpaka huko ndani kumchukua na wasee kwako.
Nisema hata harusi nimecancel, hata nataka sasa hata mambo.
Siwezi kutaka Shiko muoe. Nimekataa. Mtu ambaye nikimwona, hata nikiona Kalisi saa hii, nikisikia Kalisi ako nje, mimi hamutaona mimi hapa tena.
Mimi nataka mama. Mimi nataka kuongea na mama.
Baba Brian, wewe utafanya hivi, kama mnapendana na Shiko, muoane. Si ni kuhama tu mtahama hii kwa hii jiji.
Mimi hata nimestuka sana kusikia ati si Shikoko na Karisi nani. Huyo Karisi akijua Shikoko na mtu mwingine ameshalipia mara hata kubali.
Nani? Kalisi. Kalisi atakubali tu. Vile naongea na yeye, namwambiaga mambo.
Mshamwambia?
Hata nimeshamwambia.
Kutoka utoke hapo uliongea na Shiko kutoka jana?
Hapana, siongea na Shikoko.
Wewe umepigia Shiko simu jana?
Shiko
Mliongea naye jana?
nilikuwa tu kuongea naye jana.
Hamkuongea naye. Kwa nini wewe una force Shiko aolewe na Baba Brian?
Si unasikia Baba Brian ni kijana na ndiye mwenye mtoto. Sasa mimi
Shosho ashasema that si Baba Brian mwenye mtoto.
wachana na yeye, sasa hajui. Kwani wewe unaona kama anashika maneno? Pahali amefikisha miaka anashika maneno. Sasa hajui.
So Shosho hajui chenye anasema.
Na hata siku akikuja hapa atasema mwenye mtoto ni nani.
Unaona vile ananidharau kwa vile ati anasikia mimi sijatupa memory kama watu wengine. Ndile ndilate memory. Kwa hivyo mimi najua hakuna kitu ambaye anaongea hapa ambaye si ya ukweli. Si unaona hata niko serious.
Hauko serious.
Niko serious.
Hauko serious kwa sababu unasema maneno ya msichana wangu na huyajui.
Hiyo ninaijua sana. Shikoni mimi nimemlea. Akioga anakuja kwa bedroom yangu anachange nguo, ananiambia shoshi ninaenda shule. Kwa nini akose kujua hata huyu akiwa na bwana?
Kule ushago.
Nilikuwa nakaa na Shiko kule ushago. Sasa nikienda mahali nambeba tunaenda naye na mnaenda namnunulia nguo. Kwa nini nini sijui mambo ya Shiko.
Acha nikwambie
Hata Karo. Karo na sahi ako standard 8.
Huyu mdogo huyo
Huyu mdogo sasa.
Madhe,
Hata watakagi hawa wanataka kukaa kwangu. Na tena hata naona kama Karo akikuwa mkubwa nataka kumtengenezea maneno.
nami nimekwambia madhe.
Karo acha sasa Shiko.
Heri mngeita hata Shiko mwenyewe akuja hapa.
Nimekwambia madhe, mimi hutaniamulia wasichana wangu kwenye wataolewa. Unasikia?
Nitaamua kwa sababu ni mimi nimewalea.
Hautaamua, hautaamua.
Na hata baba yake ananipenda sana. Bwana huyu. Nimpigie simu saa hii. Ananipenda sana. Maana yake anasemaga mimi ndio mambo namsaidia hawa.
Hautaamua.
Na anasema anataka Shiko aolewe na nani?
Mimi hatujaongea mambo ya kuolewa hapana.
Mjaongee maneno ya kuolewa.
Sasa boma yangu kama mimi tunaelewana na bwana yangu.
Baba Brian, mimi kitu ya muhimu hapa naona ufanye, mimi ningependa ujue mtoto wako ni wa nani.
Yeah.
Hiyo tu muhimu.
Ufanye DNA. Hiyo nilikwambia
Kama si
Ni ita Shiko
jana.
hivyo
akuja hapa aseme mtoto kama ni wangu.
na tutashindianga kesi moja.
Tutatijaga kesi moja.
Lakini ile kitu yenye atasema hiyo ndio inafaa ikuwe ya mwisho.
Ya mwisho.
Tumalize hii kesi once and for all.
Kwa sababu Shiko hakuna saa ile atasema mtoto si wako kwa sababu anakupenda.
Halo? Ko.
Si ndio?
Hebu kam kwa hao.
Si ndio anakupenda.
Acha Shiko akuje.
Wacha akuje.
Wewe umeleta mambo kumbe hata mimi nakaa nikiwa Brian mtoto wangu kumbe si mtoto wangu.
Kam kwa hao haraka haraka.
Si mtoto wako kufa roho kutoka leo.
Baba Brian, hata umeanza kuaminiana na madhe.
Sasa kama Shusha anasema na ndiye anajua mpaka mambo na DNA tujue.
Fuga roho.
Waacha Shiko akuje usikie.
Roho yako isirudi kwa Brian.
Love that you show me.